Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 14 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Na tuliishia hapa wakati Yeoni amegundua namna ya kumshawishi Chang Saeng ili aweze kuwatengenezea pressure cooker. Anasema kwanza tunahitaji viungo, japokuwa mvua inanyesha lakini lazima tuwahi maana muda ni mchache. Kwa hiyo wanaondoka na mvua. Sasa wakiwa wanaondoka, Chang Saeng anawaona. Anasema hey, hatimaye wanaondoka. Lakini kiukweli yani hivi bila sukari sio vitamu kabisa. Wakati upande wa pili huku maandalizi yameanza, binti anataka kumfurahisha kwa chakula, yani anataka kumshawishi kwa misosi. Unajua misosi ndio silaha yake kubwa eh. Anakupiga limbwata la msosi alafu unamsaidia. Haya, anaingia kazini. Hii ndio sehemu yake. Wanasema kila mtu na ujuzi wake, na huu hapa ndio ujuzi wa binti Yeoni. Bado tu, mbona unachelewa? Yeoni anamwambia usiwe na haraka mfalme, hii kitu inahitaji utulivu, mambo ya haraka haraka yanakuwa mabaya. Utulivu? Anasema kwanza unapanga kama hivi kwenye mafuta ili iweze kuivaiva kidogo, halafu unapepesea moto. Basi hao unapepesea moto, wakati huo binti anaendelea kupika. Mfalme anavuta harufu hivi, aisee, inanukia vizuri hiyo. Basi binti ameshaandaa mayai, anayamwagia kwa juu pale. Hii kitu imekaa kama chipsi fulani chipsi mayai inavyoandaliwa bana. Sasa binti anaanza kuwasifia kina Gildong kwamba kazi nzuri sana. Gudi. Wanaongeza spidi hivi, anawaambia vizuri kabisa, safi safi. Sasa mfalme akaona usinishinde hawa, na wivu wake akasogea. Hebu nipishe. Gildong anampisha lakini bodyguard anakataa. Wewe, mfalme amekuwa mkali bana. Bodyguard akaona okay, isiwe kesi. Kampisha apepesee mwenyewe, sandaka sifa. Na anaposogea kwanza anaanza kwa mbwembwe. Jamani mfalme, unapepesea moto vizuri sana. We mpuzi, acha kuongea. Sawa mfalme. Haya bana, mfalme amechukua kazi hiyo. Pepesea moto kweli kweli yani. Pepesea moto lakini saa ngapi asijipepesee mwenyewe? Sasa Yeoni anaandaa hiki chakula ili kusudi harufu ndio imtoe mtaalamu kule imlete huku nje. Hataki kutumia nguvu nyingi sana yani chakula tu inatosha. Na kweli harufu inamfikia mtaalamu huku ndani. Amekaa zake tu anaona ai, mbona nasikia harufu ya vitu vya unyama unyama sana, vitu vya tauni. Nani huyo anayekaangiza hivi vitu? Sasa inabidi kwenda kuangalia. Katoka mpaka nje yani kajifunika na mvua isimnyeshe. Anasogea aone mbona hii kitu inanukia sana. Oe, chakula gani kinanukia mpaka ndani huku? Na binti anapomuona anawaambia hao wavunge kama hawajamuona, yani kama wamejipikia tu wenyewe ili wale. Lakini mtaalamu anaangalia hivi, da aisee. Yani chakula kinamuita kabisa yani. Lakini kumuona mfalme hivi, usiondoke usiondoke usiondoke. Nini? Unajua mfalme, namaanisha katibu mkuu ameniambia nimpikie chakula lakini nimepika kingi sana. Hatuwezi kumaliza hiki peke yetu. Kwa hiyo kama naye hautajali unaweza naye pia ukaja ukala. Hii pajon ni chakula cha mjini kwenu ulikozaliwa wewe. Mjini kwetu? Anasogea lakini anapomwona mfalme hivi, sitaki mimi chakula hicho. Mwache aende. Kama hataki kula usimlazimishe. Njoo tuandalie tule. Binti anamwangalia mtaalamu, mtaalamu tumbo linaunguruma tu, njaa. Yeoni akaona ngoja afanye jambo hapa. Oya we mzee, usiwe hivyo bana na wewe. Tusogee pale tukapate kamsosi na nini tena, si unajua? Yaani kweli unataka uache kitu safi kile kikuache kikupita hivi hivi? We sogea bana eh? Sogea bana. Ai, mzee hataki lakini msosi unanukia vizuri sana ni unakataaje kwa mfano? Mfalme anakuwa wa kwanza kuonja kwanza, anapiga kitu cha kwanza hicho. Mzee anamcheki, mfalme anaonyesha kwamba kitu ni kitamu, yaani mpaka anashika mdomo kwamba hai, kitu imekaa bomba sana hii. Anamfanya mzee ameze mate, atashiba mate bule mzee wa watu. Mfalme anaendelea kupiga tu, alafu anashushia na kamnyweso. Anafanya makusudi kabisa ili mtaalamu aendelee kutamani yani. Hapo anameza mate ya kutosha, muone anavyokula peke yake. Mbona mnaniangalia tu? Njooni mle. Sasa wanasogea na wenyewe wanaanza kupiga. Mtaalamu anawaangalia, chakula ni kitamu yani, hata wenyewe wanakubali kwamba kitu kimekaa poa. Wanakula wanasikilizia utamu. Chang Seng ndo anazidi kuchanganyikiwa, akaona we msinishinde. Anasogea na yeye anachukua, anapiga kitu hicho hapo. Sasa kutafuna hivi, bwana bwana, kitu kimekaa unyama sana yani, poa sana. Na kila mmoja kuona hivi akajua yeye huyu, tushamnasa huyu. Hapa chomoi hapa. Yani anapiga mzee anatafuna haraka haraka kitu kitamu mpaka anataka kupaliwa. Yeoni anampa kinywaji ashushie, anamwambia kula taratibu, ipo ya kutosha, huwezi kumaliza. Lakini ladha anayoisikia mzee hapo, sio poa. Anasema wa, yani ladha nilisikia zamani sana nilipokuwa kijijini kwetu, nilipokuwa mtoto. Umewezaje kupika hii? Baba yangu pia ametokea Busan. Ah, kumbe. Basi binti anamwambia endelee kula maana chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo anampatia mkononi. Lakini kila akimwona mfalme ananuna, hampendi kabisa katibu mkuu. Jana ulisema kwamba anko wako alitumika na serikali na kisha akatupwa. Lakini kama unavyoikumbuka ladha ya chakula cha utotoni mwako, watu pia Hawawezi wakamsahau anko wako, maana kwa ujuzi wake leo hii tunayo saa ya kutuambia sasa hivi ni saa ngapi, na pia kwa ujuzi wake leo hii tunaweza kusoma nyota. Chungsange, najua hii itakuwa ni ngumu kuniamini, lakini mimi mwenyewe nimetokea miaka ya mbele kabisa. Ni story ndefu sana na ngumu, lakini huo ndio ukweli. Na kinachosababisha mpaka na kulazimisha sana hivi ni kwa sababu mimi napenda sana kupika chakula. Huwa nafurahi sana ninapoona sura ya mtu inatabasamu kwa sababu ya chakula nilichopika. Kwa hiyo kupitia haya mashindano nataka niwaonyeshe wapishi wa China ni kwa kiasi gani chakula cha Korea ni kitamu. Kwa hiyo tunaomba leo tusaidie kwa kufanya kile ambacho unakipenda. Maana tukishinda mashindano na wewe pia utapata sukari ya kutengenezea mikokoli mingi unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi, wewe, kila mmoja atakuwa na furaha. Na kuomba sana, eh? Binti anamuomba mzee kweli kweli, yani anauhitaji msaada wake kweli kweli. Bila msaada wa huyu mzee mashindano yatakuwa magumu sana kwa upande wake. Mzee kwanza anaamua kusafisha koo, anaibamiza ili akili ikae sawa. Nitatengeneza. Kweli binti aamini yani. Mfalme anauliza, upo serious utatusaidia? Sifanyi kwa ajili yako, kwa hiyo nyamaza. Yaani wewe unathubutu? Binti anamwambia tulia bana, naye tushamaliza mambo unataka uharibu tena. Basi binti anamshukuru tena mzee, yani anamshukuru sana sana. Mimi pia ninashukuru. Sikutegemea kama nitakuja nionje tena hii ladha maisha yangu yote, lakini wewe umenisaidia. Niliimisi sana hii ladha ya nyumbani kwetu. Basi hapa naona imeisha hiyo. Binti anamwahidi kwamba nitakufundisha kutengeneza mikokoli ya aina nyingine. Aina nyingine. Basi hatimaye ni muda wa kuondoka na kumwacha mzee afanye kazi waliomwomba afanye. Umesema mnaelekea Danyang? Ndiyo, kuna viungo tunavyovihitaji kule. Sasa wewe Gildong itabidi ubaki hapa umsaidie kutengeneza. Sawa mfalme mtukufu. Haya jamani, twendeni. Haya bana, basi huku maandalizi yanaanza, mfalme akiwa na binti pamoja na bodyguard wake. Wakati wake na Gildong nao kazi imeanza. Hapa shughuli mpaka asubuhi, au sio bana? Na asubuhi inapofika, mfalme na Yeoni wapo bize kuchimba mboga ginseng. Sasa mfalme akiwa anachimba, kuna kitu anakiona, anakichomoa hivi, anasema hiki kitu gani? Mbona kama ginseng hivi? Nini? Binti anashangaa, hii ni ginseng ya porini mfalme. Anataka kuichukua hivi, mfalme anaweka mfukoni. Mfalme, nini hiki unafanya? Kwani umesahau kila kitu kwenye hii ardhi ni cha kwangu, lakini hichi ni cha kwangu zaidi kwa sababu nimekiokota mwenyewe. Binti anachoka, mfalme vipi? Lakini huku kwa wanaume wa kazi, kazi inaendelea. Tokea jana usiku mpaka leo bado ni kazi kazi. Mzee anasema kwa spidi hii mpaka kesho tutakuwa tushamaliza. Vizuri sana, maana katibu mkuu na mpishi mkuu wanarudi kesho. Itakuwa safi. Haya bana, kazi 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 inaendelea. Upande wa pili sasa, huku Feixu kuna viungo fulani vyekundu anavimwagia kwenye chakula, na Jinmu anapokuja anamuuliza hicho ni kiungo gani? Mbona sijawahi kukiona? Hii ndiyo silaha itakayotusaidia kushinda raundi ya kwanza. Mtaalamu anainusa hivi, anamuuliza hii umeitoa wapi? Mmenipa madaraka ya kusimamia raundi ya kwanza, kwa hiyo mniamini tu na haidi sitawaangusha. Lakini bado sio sahihi kutumia viungo ambavyo hauvijui. Jinmu anamstopisha anyamaze kwanza. Hamna shida Fexu, na kuamini. Sasa huku ndani mgeni na ule mpambe wa Prince wanazungumza, na wakati huo Jinmu analeta kahawa na vitafunwa. Natamani sana kuuona uwezo wa wapishi wa China, utauona muda ukifika. Lakini mgeni hamwamini kabisa Jinmu. Ni vyema tuanze kuongea kwa lugha ya Joseon, na waziri akawa ameshaelewa. Sawa, hamna shida. Kwa kuwa tayari tumeshaingia kwenye haya makubaliano, ningependa tuweke mambo yote wazi. Nakupa nini na mimi ninapata nini. Wala hamna shida. Tunakuhakikishia wapishi wako ni lazima watashinda haya mashindano, na pia kuna kauwezekano hata mashindano haya yasiwepo kabisa. Una maana gani kusema hivyo? Mpishi mkuu ametoka nje ya jumba la kifalme kwenda kutafuta kitu kwa ajili ya mashindano, lakini mambo mabaya yanatokea kila siku nje ya jumba la kifalme. Mgeni anacheka, ameshamuelewa anachomaanisha. Ina maana kuna uwezekano siku hiyo tukaishia kuenjoy vyakula vitamu tu vya China. We pumzika tu mzee, ujiandae kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya mashindano. Naona kama wapishi wangu Watahuzunika sana siku ya kesho. Lakini kumbe muda wote wanavyozungumza hivi Jinmu alikuwa anasikiliza. Ina maana Kikorea pia anakijua. Basi usiku umefika, wakina Bongsiki wanatoka jikoni. Mashindano yanaanza siku ya kesho. Mpishi mkuu atarudi kwa wakati kweli? Atawahi. Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Alafu hebu subiri kwanza. Kwa nini siku hizi unampatia wakati mgumu sana Geumu? Mpishi mkuu karibia arudi. Kwa hiyo punguza kumtesa bana. Leo nimekuona tena unamtesa vile vile. Sasa kumbe leo tena mpishi Maeng anaendelea kumtesa Geumu kama tulivyoona mara ya kwanza. Anamtesa mpaka Geumu analia. Kama hawezi kazi ni bora aondoke tu, hana faida. Umeitoa wapi roho mbaya we jamaa? Yaani kwa nini siku hizi unakuwa hivi? We Maeng, we mpishi Maeng, we mpishi Maeng. Hebu nisikilize kwanza. Kwa nini unifuatafuata? Siende nyumbani kwako. Kwanza nisikilize ninachotaka nikwambie wewe. Sasa kuna kitu Bongsiki anakiona, anashangaa. Mpishi Maeng inabidi naye ageuke, anaangalia hivi, ni kama kuna mtu kwenye kivuli. Nini tena hiki? Anawafuata hivi, mzee wanashtuka, lakini ni Jinmu. Unaona macho yake tu. We ni nani? Fanyeni haraka sana, mpelekeni mfalme wenu ujumbe huu hapa. Kuna ujumbe wanapewa, wanabaki wanashangaa. Mpishi mkuu wenu yupo hatarini, fanyeni haraka. Anawapa maelekezo alafu anatembea. Inawezekana leo Jinmu ni mtu mzuri, kwenye hii picha inawezekana ni mtu fulani, mtu bomba. Sasa wanashangaa huyu ni mgeni au mbona anaongea lugha yetu? Basi wanaamua kufungua barua ili waangalie ni ujumbe gani wamepewa. Lakini wanapofungua hivi wanashangaa ujumbe hauna kitu, karatasi ipo empty. Haya, wanakuja nao mpaka kwa mfalme na wanapokelewa na Enuchi mkuu, maana mfalme si hayupo. Mnafanya nini huku usiku wote huu? Tumekutana na mtu wa ajabu nje ya jumba la kifalme na ametuagiza tumletee mfalme huu ujumbe. Na mtu mwenyewe alikuwa amejifunika usoni na kinyago. Sidhani kama ni mtu wa kawaida yule. Basi sawa, mnaweza mkaenda nyumbani. Haya, moja kwa moja Enuchi anamletea ujumbe katibu mkuu. Nini hiki? Enuchi anaangalia hivi, wanashangaa ipo empty, karatasi haina kitu, yani jiandiko chochote. Sasa anaisogeza kwenye moto, labda maandishi yataonekana. Kumbuka mfalme hayupo hapa, kwa hiyo hawawezi wakapuuzia. Inawezekana mfalme ana shida huko. Anapoisogeza kwenye moto zaidi, maandishi yanaonekana bana. Mtaalamu anasogea karibu ili aweze kusoma huu ujumbe unasemaje. Na ujumbe unasema kwamba kuna watu wameagizwa wakamuue mpishi mkuu. Kwa hiyo afanye haraka waende kumsaidia. Aisee, Enuchi mkuu, unafahamu umbali wanakoishi Chansaeng kutoka hapa? Kama mkiondoka sasa hivi mtaweza kufika kule kesho alfajiri. Basi waambie waandae farasi haraka. Sawa. Haya bana, hii haina kupoteza time, maana aliko mpishi mkuu ndio na mfalme yuko huko huko. Kwa hiyo kama linaweza likamkuta jambo mpishi mkuu, kuna uwezekano na mfalme likamkuta jambo. Kwa hiyo wanawahi haraka kwa sababu ya mfalme. Hey, best friend wake hawezi kubali mfalme adhurike kirahisi. Kwa hiyo safari imeiva. Sasa alfajiri imefika, tunamwona mfalme akiwa na Yeoni pamoja na bodyguard wakiwa njiani wanaenda kuchukua pressure cooker. Wakati upande wa pili tunaiona pressure cooker bana, hey, iko tayari na inafanya kazi vizuri kabisa. Na hii inawapa furaha kwa sababu inamaanisha wamefanikiwa. Basi upande wa nje wakina Yeoni nao ndo wamefika na Gildong anawafungulia mlango. Karibu ndani mfalme. Lakini mfalme anapoingia maasasini wameshafika bana, wanamuona na ni wengi kweli kweli, wamezunguka nyumba nzima. Kiongozi wao anawaambia wamuue binti peke yake, yani wamuue Yeoni peke yake, sio mfalme, sio mtu mwingine, Yeoni peke yake. Huku ndani Yeoni anashangaa kuiona pressure cooker. Kumbe una uwezo mkubwa. Tumekesha usiku kucha kukamilisha hiyo kazi. Na Changsaeng anasema nimeidesign vizuri sana, haiwezi kuletea shida, haiwezi kulipuka. Huu ni muda wako wa kuonyesha una uwezo kiasi gani. Asante sana. Asante sana Changsaeng. Yaani iko vizuri sana. Na mfalme anampatia pesa, anamwambia hii ni kidogo tu, nitakuongezea nyingine baadaye. Kazi nzuri. Haya jamani, ni muda wa kuondoka sasa. Lakini natamani nikupikie kwanza chakula. Usijali bana, uje siku nyingine. Sasa wanaagana ndani, lakini huku nje wazee wanazidi kusogea, maninja wauaji. Lakini kwa bahati nzuri bana, kuna mitego hapa kama alamu fulani hivi. Changseng akagi kizembezembe. Kwa hiyo maninja alipogusa waya tu taarifa ikafika. Na Changseng kuona hivi akawa ameshaelewa. Anasogea mlangoni kuchungulia hivi, anawaona wanakuja, wanakuja wauaji. Wauaji una maana gani? Anasogea kuchungulia bodyguard, anawaona nje walivyo wengi na wanazidi kutegua nyaya tu. Kwa nilivyoitega hii mitego inaonekana wako faster, inaonekana wana mafunzo ya kijeshi. Tuondoke haraka mfalme. Mfalme, samani sana, tulikudanganya kwamba wanazidi kusogea.
Mtaalamu anasema utanielekeza baadaye, kwa saizi kwanza muende sehemu salama. Hawa wapuuzi ni wakina nani? Mfalme, tunafanyeje? Mfalme anamshika mkono na muweka nyuma yake. Wanazidi kusogea. Nikikupa ishara, fungua hilo geti. Una maana gani wafungue geti? Unataka waingie ndani? Niamini mimi mfalme. Mtaalam Changseng anawasha fataki. Na huku nje maninja wanasogea getini. Huku ndani fataki inakuja. Huku nje wanazidi kusogea. Yaani kama wangejua kinachowasubiria ndani, wangekimbia vibaya mno. Sasa utepe umeisha. Fungua mlango! Na chap chap wataalamu wanafungua mlango. Inalipuka bomu ya gololi hapo na inawatoboa vibaya mno, yani sio poa. Lakini wengine wanaruka ukuta bana, wanaingia mpaka ndani. Wanaanza kuzichapa mkono kwa mkono. Maninja wamekuja wengi kweli kweli. Kwa hiyo Gildong naye anaingia kazini. Inakuwa ni Gildong na bodyguard wanazichapa hapo. Mpishioni, kimbieni haraka. Mfalme, twende. Haya, nifuate. Kuna ninja anasogea kuwakata hivi, anapigwa na pisto msumari. Ushaona pisto msumari wewe? Basi mfalme anaokota upanga. Unajua mfalme sio mzembe, unaweza kumuona kama mayai mayai hivi, lakini naye anauchapa, yuko vizuri yani, yuko poa. Anawaangusha watu chap chapu. Mwingine anasogea kwa binti hivi, maana wanayemtaka hapa ni binti. Lakini mfalme anazuia. Anajaribu kuforce hivi, binti anarudi nyuma, anaanguka na pressure cooker inamwangukia mkono. Sasa ukumbuke kwamba hiki ni chuma, kwa ameumia hapo. Sasa mfuniko unachomoka, unaenda mpaka upande wa pili na watu wako busy wanapambana tu. Binti anaangalia hivi, anauona afu anaukanyaga kanyaga. Sasa mfalme anageuka, anamwambia unafanya nini? Twende tuondoke, maana wauaji wanazidi kuongezeka tu. Sasa mtaalamu anafungua ile sehemu yake yenye mishale. Ana mitego mingi huyu mzee. Sasa anamwambia Gongil amchukue binti atoke naye nje kwanza, lakini Yeoni yeye anawaza mfuniko wake tu. Twende wewe. Changseng anamwambia wewe nenda, nitakuletea huo mfuniko, ukibaki hapa tutakufa wote. Kwa hiyo fanyeni haraka muondoke. Binti inabidi akubali tu. Kuna mshenzi anasogea tena hapa, lakini anachukuliwa na bodyguard, anakatwa. Ya hapa hakuna plani nyingine zaidi ya kutoroka, tunabidi wakimbie waende mbali sana na hapa. Wanawaachia shughuli Gildong pamoja na bodyguard. Lakini Changseng anawaambia na wao pia waondoke, wamwache peke yake. Kwa hiyo na wataalamu nao wanaondoka. Sasa wauaji baada ya kuona target yao imeondoka, na wao wanaamua kuondoka kumfuata huko huko. Kwa hiyo mtaalam Changseng ghafla tu anashangaa kabaki peke yake, wauaji wote wameondoka. Na anapouangalia mfuniko anakuta umevunjika. Haya, upande wa pili watu wako mbio mbio. Binti kaishikilia pressure cooker, unaweza ukasema ni mtoto. Lakini nyuma yao maninja hawako mbali, hawa hapa wanazidi kusogea spidi spidi. Mfalme, ngoja mimi niwazubaishe, nyie endeleeni kukimbia. Sawa, vizuri, uwe makini eh? Hakikisha mfalme yuko salama. Tuondoke. Basi bodyguard anabaki hapa, wengine wanaendelea kukimbia. Hii ndio kazi ya bodyguard bana, unajitoa kafara. Mbongo asingeweza hapo, angekimbia huyo, lakini mtaalamu anawasubiria na wanapofika anawashughulikia. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mtaalamu yuko vizuri, kumbuka ni mlinzi wa mfalme. Mlinzi wa mfalme lazima awe vizuri. Sasa kidogo hivyo anamgusa mkononi, anamkata, lakini bado yuko mchezoni, bado sana. Upande wa pili, mfalme na Gildong bado wako mbio mbio. Wanapofika hapa, Gildong anasema mfalme aendelee kukimbia, alafu yeye aendelee kuwazuga hapa. Sawa, ngoja sisi twende upande huu hapa. Asante Gildong. Nendeni sasa. Mfalme anaondoka na binti, Gildong anabaki. Na maninja hawa hapa wanafika. Niko hapa. Maninja akaona, hey, kwani sisi hatukuoni? Wanataka kumfuata binti, anawazuia sasa. Anawalazimisha wasimame wapambane. Lakini wakiwa wanapambana, wengine wanamuona binti anakimbia na lengo lao ni binti. Kwa hiyo wanaanza kumfuata. Wamemfuata binti hapa, sio mtu mwingine. Mfalme na binti wanakata mbuga, lakini nyuma yao kuna kikosi kizima kinakuja. Na ghafla tena mbele yao. Sasa hii ishakuwa kesi, maana mfalme inabidi apambane huku anamlinda binti. Wakati huo binti anachowaza yeye ni pressure cooker yake tu yani. Hapa mfalme kibarua anacho. Na wauliza nani kawatuma? Aise, hii ni changamoto bana, wanamtaka binti. Kwa hiyo mpambano unaendelea. Mfalme anamlinda gwinyeo wake, kila anayesogea anakula upanga. Lakini hawa watu ni wengi sana, hawezi kuwazuia wote, kwa hiyo wanamkata mkononi. Binti analia tu, lakini mfalme bado yumo. Yani ili kumuua binti Yeoni, labda kwanza wamuue yeye. Bila kumuua yeye hapa hawatoboi. Usiwe na wasiwasi, haiwezi kuniua. Sasa binti anabaki anashangaa tu atafanya nini, hana la kumsaidia mfalme. Maninja anashambulia tena, lakini muda huo huo anaingia mtaalamu mwenyewe, best friend wa mfalme. Anaingia akiwa na majeshi. Maninja kuona hivyo anataka kumaliza kazi haraka haraka, lakini nani anakuruhusu? Mfalme anawachana, anawakata kata yani. Huyu mmoja anambana ili amuulize maswali. Anachomoa kisu lakini mfalme anakizuia. Sasa hapa anamuuliza, nani amekutuma? Ni nani alikutuma?
Ninja kuona hivi wanajeshi wanazidi kuongezeka, akaona ili asitoe siri bora ajiue tu. Kajichoma kisu shingoni. Watu wana viapo bana, sio poa. Binti tu kuona hivyo kwanza kazimia, maana hii sio kawaida, unajua ili usitoe siri. Mfalme anasogea na muuliza, vipi uko sawa? Shida nini? Fungua macho basi. Binti ndo kwanza ni kama vile anakata moto, anakata roho. Fungua macho basi. Anasogea Dongjai, anakuta mfalme kadata. Hapo haelewi moja wala mbili. Dongjai anapima mkono wa binti, anagundua bado yuko hai. Amezimia tu mfalme. Mfalme kusikia hivyo kidogo anapumua. Nisamee nimechelewa kufika mfalme. Asante sana Dongjai. Haya bana, binti bado ni mzima, kwa hiyo anamfunga ule mkono ambao ameumia, maana ameshauangukia mkono mara mbili mpaka sasa. Na wakati huo tunamuona Gildong na bodyguard ndio wanaingia. Mfalme, yani isingekuwa mimi, huyu jamaa angekuwa ameshakufa huyu. Una uhakika? Maana huyo ndo mpiganaji bora wa upanga nchi nzima. Basi nahisi itakuwa labda leo ameamka vibaya. Haya bwana, yote kwa yote, lakini akili ya mfalme bado ipo kwa binti. Vipi lakini mpishi mkuu yupo salama? Yupo sawa, naona ni mshtuko tu. Afadhali yupo sawa, maana mashindano ni siku ya leo. Lakini hawa wauaji ni tofauti na wale wa mara ya kwanza. Una uhakika? Ndio mfalme, hawa wana mafunzo ya kijeshi kabisa. Mafunzo ya kijeshi, namna wanavyotembea, wanavyopigana, na ukiwakamata wanajiua wenyewe. Ina maana huu uvamizi haukuwa ni malengo ya mtu mmoja. Mfalme, hawa lazima wameagizwa na mtu mwenye malengo mabaya na wewe. Sasa ghafla binti anaamka, pressure cooker, pressure cooker, yani anawaza pressure cooker tu. Anapoiona hivi anapumua, watu wanashangaa kwamba yani huyu hatujali sisi kabisa. Anawaza tu pressure cooker yake hiyo. Vipi, upo sawa? Binti ndo anashtuka, hey, kumbe kuna watu hapa. Ndo anaanza kuwauliza, jamani vipi, mpo sawa? Mimi niko fresh. Usijali, kila mtu yupo salama. Binti anapumua hisia afadhali. Yaani nilikuwa naogopa na hisi nakufa. Tena kidogo hivi anakumbuka. Mfalme, leo si ndio siku ya mashindano? Ndio. Lakini hauwezi kushindana na mkono wako umeumia. Mimi niko sawa. Twendeni tuwai, twendeni tuwai. Lakini poti yako haina mfuniko. Changseng alisema ataniletea mfuniko. Mimi namwamini. Kwa hiyo twendeni, twende, twende, twende. Upande wa pili kwa Prince, yani huku ana hasira kweli kweli yani. Anasema yani nyinyi wapuzi kila siku mnafeli tu. Yani kila kazi mnawapa mnafeli. Ina maana hii ni taarifa kwamba wamefeli kumuua binti. Basi Prince anaichoma moto, maana hii inaweza ikawa ni ushahidi baadaye. Hata hivyo, mashindano hayawezi kwenda kama unavyotaka mfalme. Haya, moja kwa moja tunakuja upande wa pili kwenye uwanja wa mashindano. Maandalizi tayari yameanza kwa ajili ya mchuano mkali kati ya Joseon na China. Hii itakuwa kali sana hii. Kila kitu kimeandaliwa, mboga za majani, kuku, kila kitu, viungo vyote ambavyo vinahitajika vimewekwa mezani. Na viongozi wa Joseon, viongozi wa China wote wako hapa. Lakini wapishi wa Joseon wana wasiwasi, maana mpaka sasa mpishi mkuu hajarudi. Hawajui nini kinaendelea, hawajui yuko wapi, tumbo liko joto. Wakati huo wapishi wa China hawana wasiwasi kabisa, yani wapo kamili, wapo timamu. Sasa mgeni anapewa ishara, alafu anasema muda wa mashindano umekaribia kufika, lakini simuoni mfalme wala mpishi mkuu hapa. Nashindwa kuelewa hii maana yake nini. Mtukufu anauliza kwamba mfalme wa Joseon na mpishi mkuu wa Joseon wako wapi mpaka sasa? Enuchi mkuu, mweleze mgeni kwamba mfalme atachelewa kufika eneo la tukio siku ya leo. Sawa, lakini Prince na watu wake wanaenjoy kinachoendelea hapa, maana huu ndo mpango wao. Huku mfalme na binti wako njiani, wanarudi na farasi, wako spidi spidi kweli yani. Wanatakiwa kuwahi mashindano. Lakini swali ni je, wataweza kuwahi? Maana ghafla Yeoni anaanza kulia, kwa hiyo inabidi wasimame. Mfalme anamuuliza, una uhakika hujaumia kweli? Najisikia kizunguzungu na kutapika. Nahisi ni kwa sababu ya kuendesha farasi, au hii ndo njia ya kutaka nikuombe msamaha kwa nilichofanya? Hamna bana, mimi ndo natakiwa nikushukuru wewe kwa ulivyonisaidia. Sawa, hata mimi ni mtaalamu wa upanga. Na pia niwaombe msamaha, maana isingekuwa mimi msingepitia haya yote. Sasa binti anashangaa kwamba mfalme, tokea lini wewe unaomba msamaha bana? Unaweza kubadilika badilika saa hizi wakati wewe ni mtu mbaya. Nitoe tuwai basi. Lakini ni kweli mfalme ameanza kubadilika sasa hivi. Yaani binti amembadilisha. Alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya, amsikilizi mtu yeyote, lakini sasa hivi amekuwa msikivu, anaonekana kujali na vitu kama hivyo.
Ameanza kuwa mfalme mzuri. Wakati huo upande wa pili kumgeni anaongea kweli kweli yani. Anasema kama mfalme ametoroka mashindano, mseme. Mnakaa mnachelewesha muda, alafu amseme nini kinaendelea. Mfalme yuko wapi? Na mpishi mkuu yuko wapi? Kama wametoroka mseme. Na haya maneno yanasababisha watu wa Joseon wanachekwa. Mkalimani anawaambia, mtukufu anauliza kama mfalme wenu ametoroka mseme, sio mnakaa kimya kumbe mfalme ametoroka. Lakini tutafanyaje kama mfalme asipotokea? Maana muda wa mashindano unakaribia kufika. Tusubiri kidogo. Lakini sio sahihi kumwacha mgeni wa China kusubiri kama hivi. Mnaonaje kama tukiruhusu mashindano yaanze tu? He, Prince anataka mashindano yaanze maana anajua hawa wapishi waliopo hawawezi kitu. Sasa wanasubiri mpaka muda unafika, muda wa mashindano. Muda wa mashindano umefika, kwa hiyo mashindano yanatakiwa yaanze. Basi wanaambiwa wapishi wote wasogee mezani, maana muda si tayari umefika. Sasa sijui inakuwaje hapa, maana hawa kina Bongsiki hawawezi kutoboa. Kwa hiyo tunafanyeje? Jinmu anaona wapishi wa Joseon wamechanganyikiwa, iko wazi yani, kila mtu mwenye akili anaona kabisa. Sasa anaamua kusogea mbele kwa kiongozi wake. Hii haikubaliki mtukufu. Una maana gani? Inabidi tuongezee lisali moja. Hatuwezi kuanza mashindano kabla ya hapo. Una maana gani? Mtukufu, huu ni muda wa kuwaonyesha Joseon huruma tulionayo nchi ya China. Unasemaje? Tuonyeshe huruma? Sasa mgeni anaangalia hivi, ni ombi zuri kabisa tena mbele ya watu wote hawa. Anakataa anakubali. Sawa. Fanya kama unavyotaka. Tuongezee lisali moja. Haya, wanatangaza tena kwamba mashindano yamesogezwa mbele lisali moja. Inaonekana Jinmu humu ni mtu mzuri, anataka haki. Haki bin haki. Sasa kwa nini mpishi anachelewa hivi? Mimi mwenyewe sijui, naogopa. Yaani hapa kuna pande mbili. Kuna wanaojua kinachoendelea na ambao hawajui kinachoendelea. Haya, muda unakwenda tena, wanasubiria, na baada ya muda kupita, hatimaye muda umefika tena. Na wanatangaziwa tena muda umefika. Na ukicheki hivi binti na mfalme hawajafika bado. Na hii ni furaha kwa watu wabaya. Tumeisha. Tunafanyaje sasa mpishi Bongsiki? Mimi naona ni bora tu asije. Unawezaje kusema hivyo? Sasa Jinmu anafunga macho, anavuta hisia, anasikiliza kwa makini, na mwisho anafungua macho, anasema wamefika. Na kweli wamefika. Ndani ya jumba la kifalme, mfalme na binti wanaingia. Na ukiwaona tu wamechoka kweli kweli, lakini wamefika. Na mtu wa kumshukuru kwa yote haya ni Jinmu. Tumeshafika. Kwa hiyo nikawaonyesha uwezo wangu. Wakati huo viongozi wanatoka nje kumpokea mfalme, amewaokoa na aibu hii bana. Da, wanaita tu Jona, Jona, yani mfalme, kiongozi wa nchi amefika. Lakini hii ni habari mbaya kwa Prince na watu wake wote, kwa sababu hii inamaanisha plani yao inaweza ikafeli. Maana binti anaweza akashinda bana, si unajua tena. Ndio maana walitaka wamuue ili asishindane kabisa, maana akishindana kuna uwezekano akashinda. Basi na huu ndio mwisho wa episode ya 14 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.